Karibu, swali yako ni ipi?
Amina.
Ndio?
Naitwa Felista Michael Msigala.
Ndio?
Samahani, naomba kuuliza.
Aha.
Mimi nina binti yangu ninayekaa naye ambaye ni mtoto wa dada yangu.
Aha.
Anasumbuliwa miguu ni muda mrefu.
Aha.
Kwa hiyo hela yoyote tunayopata inaishia kwenye hiyo miguu.
Aha.
Lakini kila tukienda kanisani kuombewa anajificha ficha. Na hapo yuko hapo namwambia nyoshe mkono anafanya hivi.
Yuko wapi?
Anaitwa Tumaini.
Njoo Tumaini. Tumaini, hii shida imekuanza lini?
Kitu kama 2020.
2020. Mlikuwa wapi?
Nilikuwa mkoani Iringa.
Mlikuwa mkoani Iringa.
Ndio.
Mwanzo ulikuwa tuko sawa?
Ndio, miguu ilikuwa iko sawa kabisa.
Dokta, unaweza kuja kutuambia hii kitu kitaalamu nyewe mnasema nini? Mkishaona hali kama hii
Infection.
ni kama infection.
Yes.
Amen. Basi imetosha. Unaweza tuambia mami kama hiyo jambo imeanza, kama anaongea anavyoongea?
Okay, anasema walivyokuwa nyumbani walienda Morogoro. Walivyoenda Morogoro akaanza kuwashwa, yeye akajua labda ni maji. Lakini alivyorudi nyumbani mimi nikawa nimemchukua. Tumeenda hospitali wanasema ni fungus. Anatumia kidogo dawa, miguu inakaa vizuri, inarudi tena. Kwa hiyo likawa tatizo linaendelea mpaka sasa.
Hospitalini wao walimesema tu ni allergy basi.
Walisema ni fungus.
Ni fungus.
Ndio.
Unaweza tuambie ulipofika Morogoro ilikuwaje?
Ni mimi nikahisi labda tu ni maji, kwa sababu maji ya kule yalikuwa na chumvi na mimi sijai kwenda maeneo kama yale yenye maji ya chumvi. Kwa hiyo ndo mimi nikahisi labda tu ni maji.
Mlikuwa na chota maji kisimani ama ilikuwaje?
Maji yalikuwa tu kwenye tanki. Tulikuwa tunatumia.
Na ulikuwa unakaa na nani pale?
Kwa wakati huo nilikuwa nakaa na
watu, sio mtu mmoja pale, ni zaidi ya mtu mmoja.
Ya, tulikuwa tumeenda na ndugu yangu, yani nesi alikuwa ameenda kule, kulikuwa kuna seminar na pale ilikuwa ni eneo la guest, kulikuwa kuna watu wengi ndio.
Unakumbuka watu wote walikuwa pale?
Kwa maeneo yale sisi tulikuwa ni wageni.
Ni wageni. Zile movement ambazo ilikuwa mahali pale, wale watu wa pale ulikuwa unawajua?
Hapana.
Unakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa anavaa miwani kwenye ile eneo ambao mlikuwa pale, kwenye ile eneo la hoteli, mwanamke lakini.
Ndio.
Umemkumbuka huyo mwanamke?
Ndio.
Unaweza tuambia zaidi?
Yeye ndiye alikuwa anakaa hapa nje, hata tulipofika ndiye alitukaribisha.
Ndiye aliyekukaribisha. Huyu mwanamke ndiye aliyebeba hii madhabahu na hii takataka umechukulia hapo. Unaweza tuambia zaidi alikuwa ni nani kwako kwenye eneo, ama ni mtu tu wa ile hoteli?
Yeye alikuwa tu ni mtu tu mwenyeji wa pale na ndio muhusika, ndio aliyetukaribisha.
Mlienda pale kama nani?
Tulienda pale kama tu ni wageni, kwa sababu ilikuwa ni nyumba ya wageni.
Huyo mtu anavaa maglasi, alikuwa ni maji ya kunde?
Ndio.
Mwanamke?
Ndio.
Ambaye huyo ndiye aliyetega hii mitego ambao umevaa siku ya leo. Lakini siku ya leo umefunguliwa kwa jina la Yesu.
Amina baba, amina.
Unaweza songa hapa niondoshe huo uchawi ambao umekaa. Tuinue mikono tuombe toba. Tuseme Yesu Kristo, kuanzia tarehe ya leo akafunguliwe nawe huru.
Yesu Kristo, kuanzia tarehe akafunguliwe Nawe huru.
Amen. Inua tu mikono hivyo.
She is being delivered from the spirit of fungus infection she got somewhere at Morogoro. She has gone to many hospitals, but they has never got any treatment. She has come to seek the source of her problem from the man of God, Prophet Joshua. And now the man of God has given her the source, and deliverance is now taking place. She is now being delivered from that spirit of that fungus that has been tormenting her feet for almost 5 years now. Deliverance is taking place.
Amen. Kaa hapo, simama hapo hapo. Fungua maji.
The man of God is using water by faith for healing.
By faith.
Kunywa maji kwa sababu kuna wakati hali imekupata ulijisikia kama mtu anatapika, kama mtu ambaye anasikia kichefuchefu, na hiyo hali sometimes inakutokea.
Ndio, ni kweli baba.
Unaweza kutuambia zaidi?
Ndio, ni kweli. Mimi hata kama niko na safari hiyo hali inanitokea. Hata siku yako tunaenda hiyo safari pia nilikuwa nimetapika sana.
Shika maji. Kunywa sahi mara tatu. Utayarisha na jambo yako imeisha.
Amen.
Chukua, nenda katimie.
She has been set free.
Asante baba.
Amen, amen. Miguu yako ndani ya siku tatu itakauka, hii magamba yote itaondoka na itaanza ngozi mpya. Njoo kwa utukufu wa Mungu. Jumapili utakuja kwa ajili ya ushuhuda.
Amen.
Amen.
Baba, asante.
Shida yako imeisha.
Amen.
Amen. Nenda keti. Nenda kaketi. Amen.
Samahani, mimi 2022 nilikuwa na mimba. Basi wakati nimefika miezi 8 nikaota ndoto usiku, nikaona kuna mwanamke mmoja amekuja kunimwagia maji tumboni. Nikanyang'anya yale maji yalikuwa yamechemka, nikayamwaga. Akasema hao wamenizidi nguvu, ngoja nikaite wenzangu. Akaenda akawaita wamama wawili wakawa watatu, akaja na maji kwenye ndoo kubwa yamechemka pia. Wanavyotaka kunimwagia, nataka ninyang'anye kidogo, yakanimwagikia tumboni. Nikamwamsha mume wangu, nikamwambia, akasema okay, next week tutafunga tuombe. Kabla haijafika next week nikajisikia uchungu, nikaenda kujifungua mtoto miezi 8, ikawa bahati mbaya akafa. Alivyokufa yule mtoto, akaja mwanamke wa kwanza ambaye wakati wanakuja kwenye ndoto sikuwaona uso wao. Akaja akasema naomba unisamee, sikukwambia mapema, mimi rafiki yangu aliniambia atatoa mimba yako. Kwa hiyo naomba unisamee kwa kutokukwambia.
Kwenye ndoto te hapo.
Ni live.
Hapo alikufuata live.
Yes. Basi nikasema basi sawa. Akaondoka. Alivyoondoka akaja mwanamke mwingine akasema naomba unisamee, mimi naumwa, naomba unisamee. Nikamwambia sawa, nimekusamee. Akaja mwingine watatu kama kule kwenye ndoto, wote wakaomba msamaha, nikawasamee. Lakini kwa sasa hivi mimi ni mjamzito. Katika wale wamama waliokuja kuniomba msamaha kipindi kile, mmoja wapo alikuwa ananisalimia vizuri. Sasa hivi nikimsalimia haitikii.
Una ujauzito wa miezi ngapi?
Miezi miwili.
Miezi miwili. Kuna wakati mwingine ulishawahi kuota kama mtu anatembea peku kwenye ndoto?
Nisaidie baba.
Lakini kwenye barabara ndefu.
Nisaidie baba.
Naweza tuambia zaidi? Unakumbuka hiyo ndoto?
Sikumbuki baba, nisaidie.
Kwa sababu kuna shida iko. Na kuambia hivyo kwa sababu huo ufalme bado umekaa kwenye miguu kwa njia hizo nyayo na hiyo kutembea mwendo mrefu. Unaweza ukawa unatembea iwe ni kwenye ndoto ama uwe unatembea lakini unajikuta kama mtu ambaye amechoka sana kwenye ndoto. Sasa hapa kuna shida ambayo iko. Ila kuna mazingira pia ambao ndo aliyefungua ile lango. Kuna eneo kama la mtu ambaye ni kama mama ntilie. Kuna mazingira ambayo alikuwa na mtu kama mama ntilie mahali ambako mlikuwa mnachukua vitu.
Nisaidie.
Ulikuwa unaweza kukumbuka hiyo jambo, unaweza tuambia?
Huyo mama ntilie labda ndio yeye anachukuaga vitu kwetu. Mimi nafanya biashara.
Unafanya biashara.
Anachukua unga, anachukua mafuta. Ndio huyo.
Ndio hao mmoja walikuja wakakwambia hiyo kitu?
Hapana, huyo sio mmoja wapo hao.
Njoo nikufungue. Amen. Yesu anaenda kukupa mtoto huyu ni wa kike na anakuwa baraka kwako. Mtoto wa kike sikia. Natamka jina lako utaitwa Debora kwa jina la Yesu.
Asante baba.
Amen. Nenda ikawa mafanikio kwa utukufu wa Mungu wa majeshi.
Amina baba.
Imekuwa.
Lakini na swali lingine.
Karibu.
Kuna ndugu yangu aliniletea zawadi ya chupa ya chai. Wakati ameniletea ile chupa nilitumia, lakini siku moja nikawa nimeamka. Binti yangu huyo anafanya usafi. Nikakuta wakati natandika niko chumbani, sauti inakuja kama hii chupa itapasuka muda si mrefu. Na itakavyopasuka hii chupa mambo yako yatafunguka. Nikawa kama napuuzia. Kidogo tukasikia kitu pu. Yaani nilisikia sauti chupa inapasuka, chupa inapasuka. Tukasikia binti yangu akaanza kupiga kelele, tunakufa. Nikamwambia hapana, usiogope, hiyo ni chupa ya chai, niko chumbani. Akaanza kuogopa, mama mdogo, kwa nini unaongea hivyo huko chumbani afu chupa imepasuka sebleni?
Lakini mpaka hapo sikujua nisaidie baba, ndoto ilikuwa inamaanisha nini.
Kuna neema Mungu alishawahi kukupa, lakini kuna shida kwa sababu mahali unatokea kuna mzee ameshakufa, ila alikuwa ni mganga kwenye boma yenu mahali unatoka. Na hapa mahali kuna shida kwa sababu wewe ufalme wa giza ni kama ulikuandaa uwe kama kuhani ama mtu ambaye anaweza kushiriki kwa habari ya mikoba, lakini ile kitu haukutimiliza. Maana yake umesimama upande wa kimungu bila kutimizia hilo jambo.
Amina baba.
Ila hili eneo hili sasa, hii jambo pia iishie na majaribu yaishe, ukafunge mlango. Kuna mtu pia ulimpa nadhiri, kuna kitu utampa, lakini ni mtu wa Mungu na hiyo kitu hujafanya hapo nyuma.
Nisaidie baba.
Mtu mmoja mtumishi wa kiume ulidhamiria moyoni mwako kwamba ungefanya hiyo kitu.
Nisaidie baba. Amina baba, ni kweli baba. Kuna kanisa moja nilienda kutembelea. Nikakuta mchungaji ana meza.
Ana meza tu.
Ana meza. Ana kiti tu, maji akipewa anaweka chini. Lakini ndani ya moyo wangu nikaumia sana.
Ukasema.
Nikasema ndani ya moyo wangu kama nitaenda kutengeneza meza.
Ila hujafanya.
Shetani alivyo ajabu tangia hapa, hata tukifanya biashara ndio hivyo, ugonjwa huyu binti.
Katimize, umefunguliwa.
Sijawahi kufanya.
Katimize.
Amina, nakushukuru.
Pokea kuanzia tarehe leo, Mungu akakufanya udhibitishe kwa habari ya mchungaji.
Amina.
Na imekuwa na umefunguliwa. Maisha ya kwako yanaenda kuinuka tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amina. Amina.
Amen.
Amina mtumishi, Mungu akubariki.
Imekuwa
Amina, nashukuru sana.
utukufu tumpe Mungu aliye hai.
Amina.
Mimi ni chombo tu, bali Mungu ndiye anayetenda.
Shukuru baba, naumiaga sana juu ya watumishi, nina roho hiyo.
Amen. Ndio maana nimekuambia we ni mtumishi, ila uliandaliwa kuwa kuhani wa kipepo. Sasa ile neema ni neema ya unabii, lakini je, nani atakujua?
Amina baba yangu, Mungu nakushukuru.
Nani atakujua sasa? Maana makanisa na dini zimefunga wengi, lakini mimi sitaki kuongea kanisa ya mtu wala mchungaji, ila ni wewe tu sasa, kwa sababu kipawa usipotumikia kuna siku utaulizwa mbinguni. Sio na mimi nabii, ila wewe mwenyewe. Basi nenda ukafunguliwe, umefunguliwa.
Amina, nashukuru sana.
Katimize kabla Debora hajazaliwa.
Amina, amina, nashukuru sana.
Ukatimize hiyo meza umpe, maana Mungu hiyo ahadi au tulishe kuongea hiyo kitu.
Amina. Hatujawahi, ni kitu ambacho natembea nilienda siku moja tu kutembelea. Nilivyokuta mtumishi wa Mungu anaweka maji chini, nikaumia, nikaweka nadhiri ndani ya moyo wangu kama nitafanya juu chini nikanunue meza, mtumishi wa Mungu awe anaweka maji. Lakini tangia hapo shetani nikipata hela ndio huyu binti zinaenda kwa huyu binti.
Wote mmefunguliwa na mkafanikiwa.
Ninakushukuru mtumishi wa Mungu.
Sifa na utukufu tumpe Mungu aliye hai. Amen. Nenda kaketi. Wanangu, nataka tutafanya jambo moja. Sisi tunaojiona tuko hapa labda tunajidharau tuko hivi, lakini nakwambia kuna mtu ni mchungaji bado anahitaji neema na ule mchango mdogo ambao wewe na mimi tunaweza tukabarikiwa tukafanya hicho kitu, lakini ikawa utukufu mkubwa kwa Mungu. Kwa sababu wapo ambao vijijini wanapata shida sana. Amen. Sana. Lakini nani wa kufanya? Ni mimi na wewe, kwa sababu sisi sote ndio wadhamini wa neema ya Mungu ama wa kanisa la Mungu duniani. Mimi na wewe ndio wadhamini. Kwa sababu ukitoa Mungu anakumbuka. Yeye ameahidi, lakini Mungu anajua alienda akaadhimia. Mungu amejua sasa, si unaona ni kifungo na amefunguliwa kwa hicho kifungo. Na kuambia ukiguswa yule kumpa nguo mpe. Ukisikia inawezekana hilo eneo Mungu anakufungua. Ukiguswa kumpa 500 toa. Usoni Mungu. Umekuwa na kitu. Unaweza ukasema nabii, hii fedha baba ninao 500,000 na 1,000,000. Unaonaje tukijipanga wazee wa kanisa tukaenda kwa watu wahitaji sana? Naomba tutajipanga, hata mimi nitatoka, hata kutembea wa mguu tutatembea wanangu, kwa ajili ya kazi ya Mungu, ili wale watu Wamuone Mungu na wafurahie baraka. Tukigusa vizazi vyetu imefunguliwa, kwa sababu tuna roho nyingi sana kwenye ulimwengu wa roho zinatesa. Kama imemtesa yule, imemtesa na yule aliyebakwa, na inawezekana usiri hajamwambia mtu. Na waambie vitu tulivyoko navyo tuamini kwamba vinapita, ila jina la Yesu halitoka ipite. Kuna mchungaji yuko, sisi hapa tuko sehemu nzuri, inawezekana matone moja moja inanyesha, lakini kuna mchungaji anatamani awe na spika moja tu ili ahubiri injili ya Mungu. Lakini pia shetani ameweka kitu kwenye akili zetu, ameweka kwamba tuwadharau, tuone kwamba bado hajainuliwa. Nataka nikwambie, nani wa kumuinua ule mchungaji kama sio wewe? Kama si wewe na mimi ambaye tunazitaka baraka. Jambo kama ikapeti umeona mwanangu, baraka si lazima nabii akuambie. Yule amewiwa, inawezekana angefanya angeona Mungu sana, lakini Mungu wa mbinguni amemkumbuka. Na ndio maana tafsiri ya neno nabii amemkumbusha jambo ambalo wewe na mimi hatujui, bali Bwana alilijua akamfunulia mimi, na mimi sijui. Kwani ndio maana nasema nani wa kumpa utukufu kama sio Yesu? Nikisema nimetenda ni uongo. Nikisema nimetoa unabii ni uongo kabisa. Bali tunamwambia Mungu, wewe ndio ulitenda kupitia nabii wake. Wa mama, mkishajipanga, kuna binti huko mahali hapa, unaweza tu kusema huu mshahara wangu nafanya kwamba nakosea. Naomba wamama tupange wazee wa kanisa. Wanangu, kuna watu ukiona hata mlo mmoja wewe unatupa chakula, ukiangalia hivi unatamani kulia. Mimi nimepita maeneo nyingi, hasa vijijini, nimeona wachungaji wanavyopata shida. Hiyo suti yako uliyovaa unaweza tu maambie mimi nakupa, alafu uchukue ile nguo yake uvae. Ni utukufu kwa Mungu. Ni neno penda nene, amri mpya nawapa. Kwani uishi hivyo? Amen. Nafanya kwa upendo, sifanyi kwa sababu upendwe ama unipende au nikubalike kwa mtu, bali natengeneza njia yangu na Bwana kesho. Ni wangapi ni matajiri na watu wanalala njaa? Wamama, hapa hapa Dar es Salaam kuna vijiji na vitongoji hujaingia. Ukiingia, mimi nilienda sehemu chooni cha kuinama, lakini nikamwambia Mungu, hakuna watu wenye upendo kama hao. Kwa unaguswa hata kile ulichokuwa nacho, unamwambia Mungu, bora niache, nikiachie watu wafanikiwe. Mwanangu, baraka tu sio kuwapa wachungaji wenye magari na majumba ya kifahari wanaotangaza mambo yao kwa ajili ya mtandao. Mwanangu, toa kwa mhitaji, haumwijui mhitaji. Mhitaji ni asiye nacho, mlo wa kwake wa siku ni kazi. Amen. Ndio maana mimi nikikwambia utoe, tuchangie kitu, tunachangia kwa upendo. Kwa sababu sio mimi ni unaongezeka, sio nabii. Hazina yako inakaa kitu.